Miso Classic inakuwaje?
Yes, kama kawa bro.
Mizuka.
Ah, fresh bro.
Harakati zinaenda.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu gudi kabisa bro.
Eh.
Tunapambana.
Eh bwana eh.
Mm.
Mmemsikiliza mwanetu anaitwa Karume, ngoma inaitwa Nimechoka.
Mm.
Wewe ni msanii wa muziki wa kizazi kipya.
Yes, kama kawa.
Nazungumzia Bongo Flava na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini umemsikiliza mwanetu. Alikuja kwenye game lakini akawa amepiga chini.
Mm.
Tangu mwaka 2000 na ngapi, kuanzia 2005 na ngapi huko alipiga chini hapa kati.
Mm.
Sehemu hii hapa amerudi na ngoma hiyo inaitwa Nimechoka. Vipi? Ameweza, ataendelea na kasi ya muziki wa kizazi kipya au afanye harakati nyingine?
Ah, kwa sababu ukiangalia kama toka 2010 na 2005, toka 2005 mpaka sasa hizi alikuwa kimya, lakini kusema kweli yupo vizuri, amerudi vizuri kwa sababu ukiangalia ni kipindi kirefu sana.
Yeah. Mm. Mm.
Yes, yuko vizuri, akazane.
Kwa hiyo mnaweza mkakimbizana naye kwenye muziki wa sasa hivi au?
Ah, tunaweza, tunaweza.
Bora fresh sana.
Mm.
Anasema kwamba ngoma kali hiyo, karudi vizuri, unaitwa Konga Alpha kutoka Makoo, sawa. Unasema kwamba ni kweli ila kikwetu kwetu msela anajitahidi. Unasema kwamba anajitahidi mno, akaze. Unaitwa Uncle Nancy kutoka Igelango, sawa. Ah. Unasema kwamba ngoma imekaa poa, kikubwa akaze buti. Nikuite tu, Tito Sovela kutoka pande za Makoo, mji mwema. Bora fresh. Karume ametisha kinoma noma, ngoma nimeielewa, inamizuka sana. Apambane, anaitwa Draki pande za Yai. Bwana Karume sawa. Watu wenye miji yao wamekupokea mwanetu. Kazi kwako kuweza kuendeleza moto huu hapa ambao umeuanzisha. Bwana fresh kabisa. Lakini time hii hapa acha tufanye hivi kwanza. Wewe Karume tumeshamalizana na wewe. Watu wameshakupokea, ni kazi kwako kuweza kuendelea kuleta midundo mikali zaidi na zaidi. Bwana fresh Karume, najua time hizi hapa tunasikilizana, kwa hiyo kazi kwako kuweza kulifanyia kazi hili. Tunataka ngoma kali, watu wameshakupokea, mitaa imekuelewa, inakuwa fresh kabisa. Na Miso Classic na vitu kama hivyo. Lakini wacha nikutajie namba ya kuweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Nazungumza namba studio ni 07 55 666 998, 07 55 666 998. Inakaa fresh kabisa ukituma ujumbe wako mfupi wa maandishi huko na mambo yote yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Tuje kwako Miso Classic, tuzungumzie sasa muziki wako.
Mm.
Kwanza, Miso Classic ni mzaliwa wapi?
Bro, mimi mzaliwa ni mkoa wa Njombe, kijiji cha Igwachanya, Chalowe, kata ya Igwachanya.
Kijiji cha Chalowe. Okay. Bora fresh kabisa. Sasa harakati za muziki tumezianzia kule kule Chalowe au vipi? Na tumeanza muda wa gani? Shida ilikuwa ni nini?
Ah, ni kwa sababu bro, niseme kitu kimoja kwamba ni upande wa nani wa kifedha, kwa sababu ukiangalia mimi kama mimi napambana mwenyewe, najitegemea.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo lazima kidogo tu nikae labda miezi kadhaa kimya, afu baadaye nakuja kutoa kazi. Lakini ingekuwa labda na management ingekuwa back to back.
Mm.
Kwa sababu uwezo upo ndio.
Okay. Unafikiri uwezo upo lakini kazi watu hawasapoti mpaka mnashindwa kuweza kuwa na uwezo wa kuweza kuendelea kuachia mangoma au shida ni nini?
Ah, ni kwa sababu ndo tunaanza.
Mm.
Yes.
Okay, sawa. Nani alikwambia mwanangu au mwanetu Miso natuwakilisha wanachalowe kwenye muziki?
Mm. Ah, ukiangalia kwa sababu ukiangalia kama Chalowe pale mimi ndo nilikuwa ndo mwanzilishi.
Mm.
Umeona? Kwa sababu mimi kama mimi toka kipindi nipo shule kuna kitu ambacho nilikuwa napenda sana kusikiliza kipindi cha nani. Labda kwenye redio labda kipindi fulani kuna nyimbo ndio nilikuwa napenda sana kufuatilia, na ukiangalia nilikuwa ni mwepesi sana kwa ile nyimbo za mtu.
Mm.
Umeona? Sasa baadaye nikawa nawaza, sasa vipi mbona mimi nani nakali sana nyimbo za watu kwa nini?
Mm.
Umeona? Baadaye kuna kitu ambacho yani kianza kusema tu hebu nianze kuandika mistari. Japo sijui kuandika lakini na nikaandika tu ili mradi nipambanie kombe, umeona?
Mm.
Yes, kwa ndo baadaye kabisa ndio nikajiingiza kwenye sanaa, nikajua kumbe hapa naweza. Baadaye nikasema hapana, ngoja nijaribu kuingia kwenye halaki, yani halaki, kwa sababu kwenye halaki za watu kusema niwaimbie live watu kapela, nione je, naweza au siwezi. Kwa hiyo baadaye nikaona hapa kuna kundi la watu fulani, naanza nani kuimba imba pale, kuimba imba pale, watu wakaanza dogo, mbona naweza fresh tu.
Mm.
Yes.
Hapo kumbe kweli naweza. Kwa baadaye nikaanza kutafuta ambao watu ambao wasanii wenzangu ambao wanajua ambao wamenitangulia. Ndio baadaye nikaanza kwenda kuomba misaada pale ili nijifunze vizuri kwenye upande wa uandishi na nini na nini na vitu vingine.
Okay, fresh. Uliniambia kuna time ulikuwa Bongo Dar es Salaam. Vipi? Kule ndo tulienda kujifunzia muziki au kule kulikuwa ni katika harakati za maisha tu?
Kule nilienda kama harakati za maisha, lakini bado pia nilipofika kule nikaanza kutafuta ambao wasanii wenzangu ambao wanajua. Ndio nisema ambao wasanii wakubwa. Kwa hiyo nilipoingia Dar es Salaam ndio pale nilipokutana na wasanii wengine ndio kule ndio nikasema ni kujinoa zaidi, kwa sababu unajua muziki wa Dar es Salaam na wa mikoani tofauti, umeona? Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam ndio nikajua muziki mzuri zaidi, umeona? Kwa sababu nikaanza kuingia studio kubwa ambazo watu labda wa huko mikoani si rahisi sana kuingia, lakini mimi nikaingia kujifunza zaidi. Yeah.
Bwana fresh kabisa. Tunafanya muziki kama biashara au kama kitu tu ambacho unakipenda?
Bro, mimi nipo kibiashara. Umeona, kwa sababu muziki ni biashara kama biashara zingine. Kwa hiyo ukifanya muziki najua muziki unalipa. Umeona, kwa hiyo ukikomaa muziki fresh unalipa vizuri. Yeah.
Unafikiri ili muziki ukulipe unahitaji kufanya nini? Kwa sababu wengi sana haswa watu wa mikoani huko wanafanya muziki, lakini zile kama muziki wao wamekuwa wanatumia nguvu lakini hawalipwi. Shida ni nini? Muziki mbovu, watu tulio nao wanaotuzunguka, au shida ni nini?
Bro, mimi niseme kitu kimoja kwamba kwa sababu hata mwenyewe bado ndo naanza, sijajua vizuri, lakini mimi niseme kama hatua kadhaa nimejifunza, kwa sababu wasanii wa mikoani sometime huwa wanakuwa na woga. Umeona? Hawataki kutengeneza connection. Umeona? Kuna mwingine utashangaa ametoa kazi yake ni nzuri kabisa, iko vizuri, lakini anaisikiliza na ni ghetto. Hataki kupeleka redioni kama hivi, umeona? Kwa hiyo niseme kitu kingine, wasanii kama wa mkoani ambao wananisikiliza kwa sasa wakomae, muziki ni biashara, muziki utaweza kuboresha maisha. Ila kikubwa tu tengeneza connection na wasanii wakubwa zaidi ambao wametutangulia. Yes, utaweza kufanikiwa.
Okay, bwana fresh kabisa. Mpaka sasa hivi tuna ngoma ngapi ambazo zishaachiwa rasmi?
Bro, zipo ngoma tatu. Ngoma tatu, lakini mbili bado sijaziachia. Kuna vitu ambavyo vimeingiliana, kwa hiyo mbili bado. Yes.
Okay. Na hizo ngoma zako tatu ambazo tayari umeshaziachia, vipi mapokezi yake?
Anamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yapo vizuri. Yes, wanazidi kunipokea. Na ukiangalia wengi sana wananiambia dogo, mbona ngoma ziko fresh? Hebu naomba unafanyaje? Zipeleke media mbalimbali, utaweza ukafanikiwa. Ngoma kwa sababu ngoma ni kali.
Okay. Kwani huwa inafikia time muda mwingine unaweza kuambiwa ngoma mbovu na mtu?
Yes.
Hivi hii kama wasanii huwa inawakata vipi au huwa mnajisikiaje mtu akwambia mwanangu ili dundo bovu hili?
Ipo hivi kwenye swala la ngoma mbovu kuna vitu viwili. Kwa sababu kuna ngoma moja ambayo nilishaiachaga ya kwanza kabisa nilianza nayo. Akaniambia dogo ngoma kali. Umeona? Ngoma ya pili ambayo nilikuja kuachia kwa sababu dogo kwenye upande wa kwa msanii jinsi ulivyoimba uko vizuri, lakini producer amezingua beat. Umeona? Kwa hiyo ishaonekana kwa tayari ngoma mbovu. Yeah.
Okay. Bora fresh kabisa, tumekuelewa. Tuzungumzie mradi wako mpya kabisa ambao siku ya leo umeweza kutuletea hapo Ufalmeni. Kwanza ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu kwanza ni collab nimefanya na msanii mwenzangu anaitwa Ngosha Classic. Ya, ngoma yangu inaitwa Nenda.
Nenda.
Yeah.
Kwa nini Nenda?
Bro, ni idea.
Eh?
Ni idea tu.
Si hakuna ukweli kwamba manzi fulani hivi tumeona mbona mieyushi, kwa nini usiende tu alafu sisi tukaendelea na hizi mishi nyingine, tukaendelea kulima viazi sisi.
Kwenye swala hii ngoma ngoma pia na mimi inanihusu. Ngoma na mimi inanihusu, lakini ni kama idea, lakini pia na mimi inanihusu.
Inawezekana mtu ajui kwenye Nenda kipi ambacho kimezungumziwa. Nenda tunamwambia aende, alikuwa ni mtu ambaye ni mpenzi wako, mke wako, au mume wako, au ni nani ambaye tunamwambia aende? Nenda kachote maji au vipi?
Hii ngoma inaitwa Nenda ambayo imezungumzia swala la mapenzi ambayo utaweza ukawa labda mpenzi una mke, lakini mimi kiuhalisia kabisa nimechukulia kama una mke. Umeona? Katika maisha yako hivi na vile mkaja ukafaje? Unajua siku zote unaweza kuwa una mke, mume na mke, mwanzoni mtaanza mkawa mnapatana, lakini katika mnapoenda najua siku zote makosa ni kawaida kwa binadamu. Kwa baadaye labda bahati mbaya umekosea na nini na nini, mkaombeana msamaha, lakini ikaja siku nyingine ghafla tu mwanamke amebadilika ndani, anaamua tu kusema bana, mimi sasa hizi naomba usinifikirie, usiniwaze na hivi na hivi, mimi naondoka. Umeona? Yes.
Ukamwambia nenda.
Nenda tu bwana. Nitampata mwingine tu.
Kwani shingapi? Mapenzi si kama daladala tu.
Yes.
Ukishuka wenzako wanapanda. Hapana, noma sana. Tupe akapera tuitambulishe kazi. Sisi tunataka kwanza tukusikie wewe kama wewe, alafu baada ya hapo tukasikilize mdundo.
Yes, basi wasikilizaji, naitwa Miso Classic, ngoma yangu inaitwa Nenda. Hii hapa hii. Umeukatili moyo, umeniacha kando, umelivua pendo, oh baby. Kutwa na kesha na waza, kipi kwako nimekosa, sipati jibu zaidi ya maumivu. Kupenda nilipenda kweli, sijafunzwa kutamani. Acha niseme kweli, nilikuweka moyoni, ila kinachoniumiza mwenzako eti nisikuwaze, kinachoniumiza mimi eti nisikufikirie, kinachoniumiza mwenzako eti nisikuwaze, kinachoniumiza mimi eti nisikufikirie. Ah, nenda nitampata mwingine. Ah, nenda nimechoshwa na vitendo.
Oh yeah.
Ah, nenda.
Tunaenda kusikiliza ngoma ya kwake Miso Classic, ngoma inaitwa Nenda. Amemshirikisha mwanetu wa kuitwa Ngosha Classic. Tukishaisikiliza ngoma hii hapa, lolote na chochote juu ya ngoma yake utagusa kwenye 0755 666 998.
Umeniacha kando, umelivua pendo, oh baby. Kutwa na kesha na waza, kipi kwako nimekosa, sipati jibu zaidi ya maumivu. Kupenda nilipenda kweli, sijafunzwa kutamani. Acha niseme kweli, nilikuweka moyoni, ila kinachoniumiza mwenzako eti nisikuwaze, kinachoniumiza mimi eti nisikufikirie, kinachoniumiza mwenzako eti nisikuwaze, kinachoniumiza mimi eti nisikufikirie.
Nenda,
Nitampata mwingine,
nenda,
nimechoshwa na vitendo,
nenda,
nitaenjoy pengine. We ni bingwa wa skendo.
nenda. Ahili nifumbie, oh mangapi uliyofanya nikapuzia mangapi, eti nisiumie, we uliona wapi? Mkuki kwa nguruwe, kwangu hauna nafasi. Sitaki tena kuona meseji wala simu zako, bado mapema tapata mwingine azibe pengo lako, maana penzi lako masikitiko, sioni hata mabadiliko, wala sina thamani kwako, bora tuwe uende zako. We never gonna be together, imani umeshaipoteza. I say never ever, siwezi kuwa nawe forever.
Kinachoniumiza mwenzako eti nisikuwaze, kinachoniumiza mimi eti nisikufikirie.
Nenda,
Nitampata mwingine,
nenda,
nimechoshwa na vitendo,
nenda,
nitaenjoy pengine.
nenda,
We ni bingwa wa skendo.
nenda, nenda, nenda.
Ah, nenda. Miso Classic na Ngosha.
Ngosha Classic.
Miso, producer ngoma hii hapa nani?
Naam. Anaitwa Sound Master.
Sound Master, jina geni kidogo kwenye muziki wetu.
Yes.
Studio gani?
Inaitwa Trif Record, iko pale Ilembula.
Okay, kutoka ile Mlo wa Ng'ombe kule. Kumbe na kule kuna mziki mzuri eh?
Yes, kama yeah, kikubwa tu producer wewe vizuri. Yes.
Okay, sawa. Unasema kwamba jamaangu kaza buti. Unaitwa Kanjunju John kutoka Makowo Nyelamo ndiko ambako kunapatikana. Fresh mwanangu. Ngoma ni kali, producer kamtendea haki kikubwa kaze buti. Msemo wa Flowin kutoka pande za Makowo. Unasema kwamba uko vizuri baba, usikate tamaa, ongeza bidii. Anaitwa Martha kutoka Nzenge. Sawa mwanaitu.
Asante bwana.
Unasema kwamba akaze buti hata atatoboa mziki saizi unalipa. Anaitwa Burusa pande za Makowo Mhenye Mandage. Sawa mwanangu.
Asante, asante.
Unasema wako kuzungumzia connection yuko sawa. Kanigusa sana, ujumbe mzuri kwa msanii wa wasanii wenzake, mdundo mkali anaupataje? Anaitwa Uncle Nance. Atakuja tuambie mwanaitu hapa. Unasema kwamba ngoma iko poa sana, kipaji kipo, kaza mdogo wetu Miso Classic utafika tu. Wa kuitwa Konde Boy kutoka Chalowe ndo home, mwana wa kunyumba kabisa huyo hapa.
Asante, asante bro, nimekupata.
Unasema kwamba imeisha hiyo ngoma kali. Nancy Boy ni msanii pia huyu mwanangu.
Asante, asante.
Amekupa support nini? Unasema kwamba oi, mbona ngoma hiyo jamaa kama kali sana. Ametisha. Hajasema anaitwa nani kutoka wapi. Sasa tukisoma zote hapa mwanangu, DJ Samuel atakuja tushtaki, muda wetu na muda wake unakaribia kuja kuweza kukamilisha session yake ya pili.
Asante. Yes.
Muziki ni mzuri, ngoma ni kali. Lakini je, mwanangu, hatujafikiria kutoka kule Chalowe tukahamia mjini?
Yes.
Uone kama kuna ugumu muda mwingine kufanyia kazi kule.
Yes, ugumu upo, lakini niseme kitu kimoja. Kama ndivyo kama nilivyosema connection. Umeona? Kwani kama nikipata connection labda ya kwenda town fresh tunaishi naye. Yes.
Kuna management ambayo inakusimamia au labda kuna watu fulani hivi ambao wapo nyuma yako, wazazi nini na watu wengine?
Mimi bro napambana mwenyewe kwa sababu ukiangalia upande wa wazazi. Napambana mwenyewe tu.
Bada fresh. Wazazi wana support kwamba mwanaitu fanya muziki au ndo zile mambo gani hayo?
Kwa sababu ukiangalia kwa upande wa wazazi, wazazi wangu wote ni warokole. Umeona? Mwanzoni walikuwa wananipinga sana kwa sababu nikisema kitu kimoja kwamba kwa sababu katika familia yetu sisi walikuwa wananipinga sana. Lakini bado kwa sababu mimi nina kipaji, nikisema wazazi, kaka zangu, dada zangu, mimi jamani mimi napambana, umeona? Hata mkinikataa lakini mimi bado najua nina kipaji, mimi naweza. Najua muziki utakuja uwalipe na nyinyi utakuja mfanikiwe kupitia muziki wangu mimi. Yes.
Kwa mwanangu, una deni la kuhakikisha kwamba muziki unakulipa uwasaidie na wazazi.
Yeah, na deni. Kwa sababu nishawaahidi.
Bwana, noma sana, noma sana. Timu yetu imesema kinoma noma, ngoma wanaipata vipi watu?
Yes, ngoma inapatikana YouTube. Ukiingia YouTube search Miso Classic featuring Ngosha Classic, nenda utaipata. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ukicomment pale ujumbe nitaupata.
Okay?
Yes.
Bora fresh kabisa. Mimi nikupe hongera, ngoma kali, tunataka tuendelee kupata ngoma nyingine kali zaidi ya hii.
Yes, ngoma zipo bro.
Okay, sawa. Lakini video vipi mwanangu? Umeona mafansi wako walivyokupokea? Nimesoma meseji hapa chache kati ya nyingi, mapokezi yamekuwa ni makubwa vipi? Kuna video itakuja?
Namshukuru Mungu sana mashabiki kwa kunipokea. Najua bado sitaweza kuangusha. Najua bado nitawaletea vitu vizuri. Ila kwa upande wa video nadhani video mambo yakikaa vizuri nadhani kwa sababu shoot mpango ulikuwepo, hata director pia nishaongea naye mpaka location alikuwa amezipanga, lakini kuna mambo yakaingiliana, kwa hiyo ikabidi tu stop kidogo.
Okay, sawa.
Yeah.
Mimi siwezi nikamaliza kusoma meseji zako huko. Watajie namba yako waje kwako huko. Kama ni pongezi wakuletee wewe mwenyewe. Kama wana jambo la kuzungumza wazungumze na wewe. Mimi muda wangu umesepa kinoma noma.
Yes.
Wasikilizaji, meseji zenu ni nyingi mno za kumpongeza mwanetu, lakini wacha niwape nafasi tu awatajie namba yake ya simu. Hizi pongezi zote mlizozituma huku mzielekeze kwenye namba yake Miso Classic, itakuwa fresh kabisa. Azione mwanetu iweze kumpa nguvu zaidi ya kuweza kufanya kazi. Lakini pia msanii mwenzako Karume ambaye wewe mwenyewe ulimwambia ngoma yake kali, naye amesema kwamba nikupe hongera, ngoma yako pia ni kali.
Shukrani sana bro, shukrani sana bro. Nadhani binadamu tunakutana.
Okay, fresh kabisa.
Yes.
Taja namba yako tukamilishe.
Ya kwa namba yangu ambazo zinapatikana hewani muda wote ni 07 46 22 03 51.
Irudie taratibu kabisa
Ni 07 46 22 03 51.
kwa mara ya mwisho.
07 46 22 03 51.
Inapatikana hewani muda wote, au kwa yote labda mwenye labda Halotel ni 06 27 76 90 21.
Nirudie.
06 27 76 90 21.
Bwana fresh kabisa. Usalimie sana Chalowe.
Nitawapa hai sana. Labda Facebook mnisearch Miso Classic